Kawambie Simba, Simba kiboko yao, wekundu wa Msimbazi, Simba kiboko yao, taifa kubwa, Simba kiboko yao, Simba kiboko yao.
Shika lije, shika lije, Shika lije, shika lije. Eh bana, saluti kwako dada. Haya wanasimba, tunaendelea na ratiba nyingine. Katibu, kamata mic. Sana kwa ratiba inaendelea.
Ulikuwa wapi? Ama ulikuwa unaangalia siku ya Mwananchi?
Ngoja kwanza nicheke kidogo. Nakumbuka nilikuwa nimeenda kuchukua jezi zangu za kuvaa pamoja na jezi ambayo nimevaa Simba. Nilikuwa niko Sinza Vunja Bei pale, taarifa ndo zilimfikia nikiwa pale wakati nachukua jezi yangu ya kuvaa ya Simba, kwa sababu kama unavyojua pia Vunja Bei alikuwa mzabuni wa jezi zilizopita, lakini na yeye sasa hivi pia anauza jezi ambazo ni za mzabuni mpya ambaye ni Sandaland. Kwa hiyo Sandaland katoa jezi kali na nzuri, na Vunja Bei naye ana support kuuza, kwa sababu Vunja Bei tayari ana maduka mengi. Kwa hiyo na mimi nilikuwepo pale wakati huo taarifa inapotoka. For real ni taarifa ambayo wengi walisema hawezi kuja, na hasa wenzetu wa upande wa pili, na nafikiri hata jana wao waligoma kwenda kwenye siku yao ili wamsubirie Luis Miquissone, na wamempa mapokezi makubwa na ya kutosha, na ndio maana waligairi kwenda kwenye siku yao na wakaamua kutusupport sisi. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana Miquissone kurudi, ni mchezaji mzuri. Kikubwa ninachoomba Mungu ni kwamba arejee akiwa kwenye ubora, na tunajua hajacheza mechi nyingi na hajapata nafasi za kucheza, lakini tunaamini kwamba wataenda kwenye pre-season. Na kipa ambayo leo ametangazwa, nafikiri wanaweza wakaondoka siku yoyote wakaenda huko, na naamini kwamba atarejea kwenye ule urejeo ambao tumemzoea Miquissone na tunampenda, na wenzetu wanamuogopa, na ndio maana hawawezi kusema chochote sasa hivi Miquissone amerudi, kwa sababu walisema hatarudi na amesharudi. Kwa hiyo sisi tunawapongeza kwanza viongozi wetu, wamefanya kitu kikubwa ambacho tulikitamani, na Miquissone amerudi, na tunaamini kwa msimu huu na kwa kikosi tulichonacho ubingwa wa Afrika hicho ndio tunachoangalia. Huko kwingine kote sisi tushamaliza. Sisi tunataka ubingwa wa Afrika.
Tumeona mlinda mlango ametambulishwa muda si mrefu. Anakwenda kuwa mlinda mlango nambari 1 mpaka pale Aishi Manula atakaporudi kuleta competition kwenye nafasi ya mlinda mlango. Simba tunaona pre-season kama mnaunga, wanaenda wachezaji nusu nusu. Hii haiwapi tabu kutafuta ile pre-season iliyokuwa bora?
Mimi nafikiri haitupi tabu kwa sababu sasa hivi kuna kama muda zaidi ya wiki ambao inabaki kwa wachezaji. Tulishamaliza, tumemaliza usajili. Hiki ni kipindi cha usajili, na kipindi cha usajili dirisha limefunguliwa, wachezaji watakuwa waende pre-season. Ratiba msimu mpya umekuja haraka, haujamaliza usajili. Usajili sio unaenda kuokota tu mtu yuko pale unaenda kumchukua unamleta hapa. Na kama unavyojua usajili wa Simba ni tofauti na usajili wa timu zingine. Simba inavunja mikataba, Simba inachukua wachezaji ambao ni bora, Simba inachukua ma MVPs, Simba inachukua wachezaji ambao wameshindikana, wachezaji ambao wanatoka Al Ahly. Mchezaji anatoka Ahly anakuja kuchezea Simba. Iya, unatakiwa ujifikirie mara mbili. Mkataba wa Miquissone Ahly ni mabilioni ya hela, lakini Simba leo wamemrejesha Miquissone nyumbani. Kwa hiyo unapokuwa unafanya usajili wa maana lazima utake hatua. Hauwezi tu kwa kurupuka leo umeamka usingizini ukasema leo unaenda kufanya usajili, unachukua mchezaji yeyote unaokota. Lazima ufanye usajili ambao ni wa maana na usajili wenye mantiki, na kama unavyojua Simba imepoteza ubingwa misimu miwili. Kwa hiyo tunakuja kivingine, na kama unajua wao wametutia hasira, wamepeleka medali Ikulu. Unapeleka medali Ikulu unailetea dharau nchi, kwa sababu peleke kombe Ikulu. Kwa hiyo lazima ufanye usajili ambao ni bora na usajili ambao wenye tija, na ndio maana ndio unaona vitu vinafanyika. Na sasa hivi nafikiri tunamaliza na tuna wiki nzima ya kujiandaa na maandalizi yanaenda yanafanyika. Nafikiri wachezaji wote watarudi vizuri na watakaa kwenye mfumo wa mwalimu. Kikubwa ni mwalimu yeye na wachezaji wake na the way atakavyo apply mifumo yake, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Aji wapo wale wanataka kumfananisha Luis Jose Miquissone na Skudu, unawaambiaje?
Wamemsahau. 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 Skudu hata dogo alikuwa amefanya vitu hapa anamzidi Skudu. Si walituambia anajua kuchezea mpira. Mimi nimemwona jana, mimi jana namshukuru Mwenyezi Mungu katika miaka yangu yote nimeangalia, yani kwa mara ya kwanza jana nimeangalia mechi ya Yanga anacheza dakika 90. Huaga sifuatilii mechi zao. Lakini jana kwa bahati nzuri nilikaa nataka nione hii Yanga iko vipi. Huyu Skudu namba tulipo namba 6, alafu namba 6 anacheza namba 11, anavaa jezi namba 6. Mwenyewe anasema jezi sio ya kwangu mimi, niliombwa tu nivae. Yaani unajiuliza afu unashangaa kwa sababu sisi tunajua namba 6 wao alikuwa Ngoma, na viongozi wa Simba walifanya mambo pale airport. Jamaa kapitia huko katolewa huku akaondoka, na hiyo ndio ilikuwa namba 6 yao waliokuwa wanaisubiria. Kwa hiyo ile Motion yao wakaendelea nao, lakini mchezaji waliomleta sio. Nimeona Skudu kwa mechi ya jana nilivyomwona mimi ni wa kawaida. Na jana niseme tu, sio kwamba Yanga ilikuwa bora ndio maana walishinda. Yanga haikuwa bora kwa sababu Kaizer Chiefs walikuwa unga. Akitoka Simba hawezi kung'aa. Tuliona Chama alitoka akaenda akafanya nini? Si alirudi? Karudi nyumbani anang'aa. Miquissone ameenda kule ameshindwa kung'aa, akirudi nyumbani kwake anarudia moto wake ule ule, kwa sababu Simba ndo mahali ambako kwenye upendo, Simba ndo kwenye wachezaji ambao vipaji vyao vinaonekana, Simba ndo klabu kubwa Afrika sasa hivi, brand kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kibegi kilipanda mlima kikamaliza shughuli ya wananchi, wananchi wakwenda uwanjani kwa sababu ya nini? Kibegi. Sasa kama kibegi tu kinastopisha kila kitu, mchezaji ambaye anakupa furaha dakika 90 uwanjani, itakuwa tusubirie atakusanya sio kijiji tu, safari hii atakusanya mpaka rais wa nchi. Yeah.
La mwisho Aggy. Umemwona jana, umesema jana kwa mara ya kwanza umeangalia mechi ya Yanga. Jonas Gerard Nungunungu mwanenu jana kwa mara ya kwanza akiwa na jezi ya wananchi amecheza mechi yake ya kwanza. Unazungumziaje kiwango chake? Maana sifa nyingi Yanga walimsifia jana baada ya mchezo kumalizika.
Unajua Simba ni klabu ya 7 Afrika, na mchezaji yeyote anayetoka kwenye klabu bora akienda kwenye klabu ya chini ata perform, kwenye klabu ndogo ata perform, na wenyewe wanajivunia kumsajili mchezaji ambaye yuko ametoka kwenye klabu namba 7 Afrika. Kwa hiyo Nungunungu siwezi kumsemea vibaya, ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye amecheza kwetu kwa mafanikio, na mwana Simba yote aweze akambeza Nungunungu. Amecheza kwa mafanikio makubwa na ndio maana jezi yake imestaafishwa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni legend wa timu yetu. Mimi na niseme tu kwa nafasi aliyopewa na mwalimu ya kucheza, amecheza nafasi nzuri ambayo yeye sio mkabaji, alikuwa anakaba nani anaitwa Mudathiri alikuwa anakaba afu then yeye anatoa, ndio maana tumemwona. Lakini ukimweka Mkude kwenye nafasi aliyocheza Mudathir leo angeanza kuulizana maswali. Kwa hiyo kwa nafasi waliompa jana kucheza Mkude ilikuwa role nzuri na ame perform vizuri kwa nafasi yake, kwa sababu ametoka timu kubwa kama Simba, ataacha kuonekana Yanga kwenye timu ndogo lazima aonekane. Mkude nampongeza, amecheza vizuri kwa sababu ni mchezaji wetu, ametoka kwetu na sisi hatuna baya naye. Yeah.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea kwenye kilele cha siku ya wanasimba?
Niwaambie tu jana waliona ndugu zetu wamesusa na wakapewa ile funguli ya mbwa na kuingia, wakaingia na uwanja ukagoma kujaa. Benjamin Mkapa, sisi ndio waasisi wa Simba Day, sisi ndio waasisi wa hizi sherehe ambazo zinatokea. Wao waliiga, sisi tunawaambia hivi waje waone mfano. Tena mimi namwambia Ahmed Ally asihangaike kupita mitaani kufanya promo. Hatuna haja ya kwenda kufanya promo. Sisi wana Simba hata wangeweka viingilio walivyoviweka Yanga, sisi tungeujaza uwanja, kwa sababu usajili mzuri, tunataka kuwaona wachezaji wetu, tunataka kuiona Simba yetu, tunataka kwenda kusikia malengo ya klabu kwa msimu huu wa 2023 2024. Kwa nini tusiende uwanjani? Sisi hata wakituwekea kiingilio so tu mzunguko 10,000 wakaweka 20 30, wana Simba wataingia uwanjani na wana hela za kuingia uwanjani kwa sababu wanaipenda timu yao na wanaenda kwenye siku ambayo ni ya kwao. Na sisi ndo waasisi wa Simba Day. Sisi sio kama wao, lakini kwa sababu niwaambie tu taarifa moja ambayo ni hamuijui. Yanga waliweka viingilio vikubwa kwa sababu hawakuwa na pesa. Kuna wachezaji pale wamekopwa. Ilikuwa siku ya wananchi iweze kulipa nani mikataba yao. Kwa hiyo na siku ya wananchi imebuma. Kwa hiyo tujue kwamba mimi niwaambie tu tofauti ya Mo na tofauti ya Garibu. Garibu ni mwana Simba Sports Club mwenye kadi ya wanachama, yuko pale Yanga kwa sababu anafanya biashara na jamaa akitoa pesa yake lazima irudi na faida. Kwa hiyo kama hajapata faida inakuwaje? Kwa hiyo ujue kwamba ndugu zetu maokoto hakuna, mbwembwe nyingi, maneno mengi, lakini wako kabisa wana hali mbaya. Mo yuko Simba kwa mapenzi yake, yani yeye yuko tayari atoe hela zake ziende, lakini kwa mapenzi ya Simba. Kwa hiyo tofauti na mwenzetu yule anafanya biashara, yule ni mwenzetu, ni mwana Simba mwenzetu, lakini yuko pale kwa ajili ya nini? Ya biashara.
Kwa mujibu ambavyo unaona na sheria zimebadilika, pengine unawaona wakifuzu kuelekea mbali.
Kwanza nikwambie, mara ya mwisho wao kuingia hatua ya makundi ni miaka 20 na iliyopita. Hawana kabisa uzoefu wa kuingia hatua ya makundi kwenye mashindano ya Champions League. Simba tumeshaingia robo finali 3 za Champions League. Kwa hiyo sisi ni wazoefu, tunazijua na tunajua nini tunaenda kufanya. Mimi nakwambia tu, Wataishia pale pale mwanzoni. Na timu 8 zinazoshiriki wataishia mwanzoni tu. Kama kawaida yao. Safari hii hakuna kwenda ukarudi. Safari hii ukishaenda kule umeenda, hakuna kurudi shirikisho kwenye kombe la losers. Na wao kule hawapawezi. Kwa hiyo wataishia hatua za preliminary. Na sisi tunawaambia tu Simba inaenda kuanza ile hatua moja. Ta, afu tunaenda makundi. Wao watacheza zile hatua mbili kwenda makundi. Kwa hiyo ujue kwamba Simba ni klabu kubwa. Sisi ni wakubwa. Na sisi tunawaambia hivi, huku kwa wakubwa wao hawapawezi na ndio mwisho wao.
Shukrani sana.
Asante sana.